Karibu katika kipindi cha Yesu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunamshukuru Mungu tumepata neema tena ya kuendelea na vipindi vyetu hivi vya asubuhi. Kipindi cha mwisho kilikuwa kabla hatujaanza maombi ya familia tarehe 1 ya mwezi wa 6. Na sasa Mungu ametupa neema tena kuendelea na vipindi hivi na tunaendelea pale tulipoishia. Kama ulikuwa unavifuatilia kwa karibu, tulikuwa tunaendelea na somo lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Na sehemu ya mwisho ilikuwa ni sehemu ya 48 katika somo hili. Kwa hiyo siku ya leo tunaendelea na sehemu ya 49 na tutakuwa tukijifunza nia ya Kristo. Tulikuwa na vipengele vingi, vipengele 10. Hiki tunachokiangalia sasa ni kipengele cha 4. Bado tuna vipengele 6 vya kuviangalia mbele yetu tunapomtafakari Yesu. Tunapotaka kuzifahamu habari za Yesu, moja kati ya vitu vya msingi na vya muhimu ambavyo unapaswa kuvifahamu kwenye maisha yako ni nia ya Kristo, nia ya Kristo. Kwa hiyo tutatiririka mpaka pale ambapo tutakuwa tumepata ufahamu wa kutosha juu ya nia ya Kristo. Na kabla hatujaendelea, tuombe. Mungu, ninakutukuza na kukushukuru kwa ajili ya mpendwa wetu huyu ambaye hutoa muda wake kufuatilia kwa karibu neno lako kupitia vipindi hivi. Tunakuomba na kukusihi, e Bwana, ukaujaze moyo wake kwa wingi wa maarifa. Neema yako iwe juu yake. Anapoyasikiliza maneno haya, akahuishwe na kufanywa mpya. Mungu, ukalitumie neno lako kutakasa na kubariki maisha yake. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mpendwa wangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba tutakuwa tukitafakari habari za nia ya Kristo. Tunapozungumza nia, tunazungumza mfumo wa fikra, aina ya mawazo juu ya ulimwengu, maisha yalivyo, juu ya Mungu na kila kitu tulicho nacho. Kristo alikuwa na mfumo wake wa mawazo. Kristo alikuwa na mfumo wa fikra, na mara nyingi ulitofautiana na fikra ya kawaida ya mwanadamu. Na fikra hii ya Kristo tunaiona ikiendelea kwa mitume aliyowaacha baada ya kupaa kwenda mbinguni, na inapaswa kuendelea pia kwa kanisa la leo, kwa sababu ndio mfumo sahihi wa kimungu wa kuendesha maisha yetu tuwapo hapa na tutakapoingia uzimani. Tunasoma katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili. Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Tukianza kusoma aya ya 12 tunaambiwa maneno haya. Anasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua ya tuliyokirimiwa na Mungu. Aya ya 13 anasema, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tuliyofasiriwa mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Paulo anatuwekea msingi mzuri wa jambo hili ambalo tunapaswa kulifahamu kwa umakini. Anapoyanena maneno haya, anataka kulionyesha kanisa la Korintho kwamba maisha yao kama mitume yamejengwa kwenye fikra, kwenye mtazamo, kwenye mawazo kama aliyokuwa nayo Yesu. Ukimfuatilia Yesu utaona wazi kwamba fikra yake ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo ulimwengu ulikuwa ukifikiri. Na hii fikra yake inapaswa kukaa ndani yetu, kwa sababu ndiyo inayotupa nguvu na uwezo wa kushinda kila tunachokutana nacho leo.
Mtazamo na mawazo yaliyokuwa ndani ya Kristo yalikuwa tofauti kabisa na mawazo ambayo yalikuwa ndani ya walimwengu wengine. Mungu anapoachilia neema yake kwenye maisha ya kwako na ya watu wanaokuzunguka, kikubwa ambacho huwa kinabadilika ni uwezo wa kufikiri. Mawazo yanabadilika, unaanza kufikiri kama yeye, na ndivyo alivyokuwa Kristo. Aliona maisha kwa namna ya tofauti, aliuona ulimwengu kwa namna ya tofauti, aliwaona watu kwa namna ya tofauti, aliziona changamoto anazozipitia wakati alipokuwapo ulimwenguni kwa namna ya tofauti. Aliongea lugha ya tofauti, alitazama nyakati zijazo, future, kwa namna ya tofauti. Tumaini na nguvu iliyokuwa ndani yake kwa namna ya kuviangalia hivyo vitu ilikuwa ni kubwa sana. Sisi wengi tunatembea kwenye mashaka na hofu kwa sababu ya nia tulizo nazo ndani yetu, mfumo wa fikra ulioko ndani yetu. Mfumo ni dhaifu na mnyonge, unaiona kesho kama ni mateso, lakini Kristo alipokuwapo hapa alikuwa anaiona kesho kama ni baraka na ushindi. Yale aliyoyapitia wakati yupo aliyaona kama ni hatua ya kumpeleka kwenye utukufu mwingine. Hata aliposimama na baadhi ya watu ambao alikutana nao, aliwaona kwa namna ya tofauti. Wako watu ambao walikuwa ni marehemu, lakini aliwaona kama hai na akawafufua. Wako watu ambao walikuwa ni wagonjwa, lakini aliwaona katika hali ya uzima, wakasamehewa dhambi zao na kuponywa magonjwa yao. Yuko mwanamke aliletwa kwake kama kahaba ili ahukumiwe, lakini ndani yake alikuwa anaona rehema. Aliachilia rehema, aliponya, aliuisha. Ndivyo alivyokuwa akifikiri. Wakati ulimwengu ulikuwa unafikiri tofauti, yeye alikuwa anafikiri tofauti kwa ubora zaidi. Tunaona namna alivyomtazama Zakayo aliyekuwa mtoza ushuru na kuingia nyumbani kwake. Wakati makuhani walikuwa wakitazama mtazamo tofauti na kufikiri fikra tofauti na kuona ya kwamba huyu ni mtu mwenye dhambi na hatustahili kwenda kwake, lakini yeye Kristo anaona ya kwamba Zakayo ni mtu anayestahili huruma na rehema ya Mungu. Mfumo wake wa kufikiri ulikuwa ni tofauti. Fikra hii inapaswa kukaa ndani yetu. Ili tumletee Bwana wa mavuno mavuno kamilifu, lazima tuombe sana ndani yetu tuumbiwe nia ya Kristo. Kama ambavyo mitume wanakiri wenyewe mbele ya kanisa, anasema lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Na ndio unamuona Paulo anafanya bidii kuwafahamisha watu wengi habari za Kristo. Anapigwa mapigo mengi, lakini haachi kuishika imani kwa sababu ya mfumo wa fikra uliokuwa ndani yake. Anaona ya kwamba haya mateso ni ya kitambo tu, upo utukufu unaokuja mbele yetu. Tunakwama, tunashindwa, tunaanguka kwa sababu ya mfumo wa fikra ambao tunao. Nia tulionayo ni nia ya kibinadamu, nia ambayo ni nyepesi kukata tamaa. Unapaswa kumwomba Mungu sana ndani yako akusaidie uumbiwe nia ya Kristo, nayo ikae ndani yako kwa namna ya ajabu, ili Mungu aweze kujidhihirisha kikamilifu kwa uwezo wake ndani yako, kama ambavyo Kristo alitembea kwenye ulimwengu huu, lakini nia yake ilikuwa ni nia ya kimungu. Mawazo yake yalikuwa ni mawazo ya kimungu. Mahali ambapo kwa kawaida ya mwanadamu angekwama, Kristo alipiga hatua akavuka. Hiyo inapaswa kukaa ndani yetu pia, kama iliweza kukaa kwa mitume ambao ni wanadamu wenye tabia moja na sisi, na kama iliweza kukaa kwa Kristo akiwa amechukua mwili wenye tabia moja na sisi, inaweza kukaa na kwako leo na maisha yako yakawa ya tofauti. Tunakuombea neema mbele za Bwana ya kwamba ufungue moyo wako upate kuijua nia ya Kristo, nayo ikae ndani yako. Mungu akutunze, Mungu akubariki na uwe na siku njema. Tukutane tena kesho tunapoendelea na somo hili.